Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Natamka rasmi kuwa mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi mwaka 2024 sasa yamezinduliwa rasmi.
Majango, bosi wa dunia yangu kanipa nguvu na ubongo, mwenye maamuzi ya mwisho angetaka ngeniumba fungo. Mafala na midomo kavi cheche usiwe kati yao, wanaosema wenzao rudi angalia maisha yao, wengine wanataka laki, wanaita watu maskini, haki na waombea mabaya kama wanavyoniombea mimi. Hata mtoa roho ni malaika na naisi ataenda peponi, acha kuhukumu sio kazi yako, wewe ni mwenzangu na mimi, na una dhambi kama mimi, na tujui kubwa za nani, labda zako labda zangu, sio kazi yetu, ni ya Manani.
Mheshimiwa Rais amekuwa akihudhuria matamasha mbalimbali ya kiutamaduni sehemu mbalimbali nchini. Mfano, tarehe 22 Januari 2022 alihudhuria tamasha la utamaduni lililoandaliwa na machifu wa mkoa wa Kilimanjaro. Tarehe 13 Juni 2023 alihudhuria tamasha la utamaduni la Bulabo lililofanyika jijini Mwanza, na tarehe 20 Julai alikutana na machifu wote mwaka huu, alikutana na machifu wote Ikulu ya Chamwino Dodoma. Katika matukio yote haya, Amiri Jeshi Mkuu amekuwa akisisitiza Watanzania wote bila kujali kabila, dini, kada au jinsia kulinda na kuenzi utamaduni wetu. Hili amekuwa akilifanya kwa sauti kubwa iliyokozwa na mara kwa mara. Kama ambavyo Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, taifa lisilo na utamaduni ni taifa lililokufa. Na pia utamaduni ni roho ya taifa. Lazima tuwe na utamaduni wa taifa letu ambao ni kiini cha utu wetu, na lazima tuukinge dhidi ya maadui wote wa ndani na nje. Nafahamu Meja Jenerali Mkeremi, hapa ndio mahali sahihi zaidi ambazo tuna wajibu, tuna kila sababu na kila haki ya kuitana makamanda bila kuwa na wasiwasi kwamba tunajisingizia. Kwa hiyo nitaendelea kuwaita makamanda wote mlioko humu mpaka nitakapoondoka hapa mbele. Ndugu makamanda, wananchi na wasanii wenzangu, ushirikishwaji wa wizara yetu kupitia BASATA ni jambo ninalolipongeza, kwani wizara hii ndiyo yenye dhamana ya kusimamia utamaduni na ina miongozo ya serikali kuhusu yote yanayohusu utamaduni wa nchi yetu. Nimefurahi kuwa mlikutana na Dr. Mapana ambaye amewapa miongozo yetu, na kuwepo kwa majaji kutoka nje ni jambo ambalo linatuhakikishia kuwa mashindano yatakuwa na haki na mshindi atapatikana bila upendeleo wote. Ingawa kwa vile zoezi hili linafanyika jeshini, naamini hata wasingekuwa majaji kutoka nje, washindi wangepatikana kwa haki na bila upendeleo wowote. Hili la kufanya haya kuwa mambo ni mashindano na sio maonyesho peke yake linaleta msisimko zaidi wa tukio hili ambalo mkuu wa majeshi amekuja nalo kama wazo. Unajua, kwenye maonyesho kila mtu anakuja anaonyesha kile alichoandaa bila kuwa na wasiwasi wowote na akaenda zake. Lakini mashindano unapaswa kuonyesha kile ambacho umekiandaa, lakini katika kiwango ambacho wenzako ambao nao wanakuja kuonyesha kile walichokiandaa utawazidi na wewe utaibuka mshindi. Kwa hiyo hili limeongeza msisimko sana na nawapongeza sana kwa kuwa na wazo hili. Na moja ya mambo yaliyonifurahisha pia kwenye muktasari ambao Meja General Mkeremi ameusema hapa ni swala kwamba mashindano haya yatapanuka zaidi mwakani na yatahusisha mpaka raia. Sasa kwa sababu mashindano yatakuwa na masuala anuai ya kushindania, pengine na mimi yatanihusu na mimi nitakuja kuomba kushiriki hapa. Lakini nitakuwa na sharti kwamba Meja Jenerali Mkeremi inabidi ushindane na mimi kwenye kurap. Aidha, nitoe pongezi za pekee kwa kuyafanya mashindano haya kuwa ya wazi, kwamba hayana kiingilio, ambapo mmewakaribisha wananchi wote kuja kuangalia mashindano haya. Ni imani yangu wananchi wengi watapata fursa ya kuja kutazama na kujionea vipaji vya vijana wetu wakiutukuza utamaduni wa Kitanzania. Ndugu makamanda, Wasanii na wananchi wote, ni ukweli usiopingika kuwa utamaduni hubadilika kutokana na mabadiliko mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya kimazingira na kuchangamana kwa watu toka tamaduni tofauti. Lakini ni muhimu sana kutambua kwamba mabadiliko ya utamaduni yasiyozingatia maslahi mapana ya jamii inayoishi utamaduni husika si maendeleo bali ni utumwa. Kuna kila dalili kwamba utamaduni wetu umeanza kumomonyoka na kwa kuaminishwa kuwa utamaduni wa kigeni ndio bora zaidi. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliwahi kusema ya kwamba katika madhambi yote yaliyofanywa na ukoloni hakuna dhambi kubwa zaidi kuzidi jitihada iliyofanywa kutufanya tuamini kuwa hatukuwa na mambo yetu ya sanaa ya kiasili, na kama yalikuwepo yalikuwa ni mambo ya kishenzi yanayofaa kutufanya tuone haya na sio kutufanya tuone fahari. Hapa Mwalimu alianza kuona dalili za kumomonyoka kwa utamaduni wetu na kuuthamini wa nje, jambo ambalo hata jeshi letu mmeliona. Kutoweka kwa baadhi ya sanaa za Kitanzania ni dalili mbaya kwa uhai wa taifa letu. Ili kuweza kukabiliana na hali hii, serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitoa miongozo kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuwekeza zaidi katika kuendeleza sekta ya utamaduni nchini. Ili kutekeleza maelekezo hayo, wizara yetu imekuwa ikishirikiana na taasisi mbalimbali kuhakikisha tunarudisha utamaduni wetu ambao kiukweli umekuwa ukiyumba siku baada ya siku. Wizara inafanya mambo mengi katika kutekeleza swala hilo, na baadhi ya mambo hayo ni kuisha mfuko wa utamaduni na sanaa, uanzishaji wa maeneo changamani ya utamaduni na sanaa, uboreshaji wa mifumo ya utawala katika sekta za utamaduni na sanaa kuanzia ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa mpaka taifa, uboreshaji wa sera pamoja na kutangaza utamaduni kitaifa na kimataifa. Lakini pia wizara imekuwa ikiunga mkono juhudi za wadau mbalimbali wanaojitokeza kusaidia kuimarisha utamaduni wetu kama mlivyofanya nyinyi Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kwani tunaamini kwamba utamaduni ni nguo ya jamii, na kwa kuwa utamaduni ni utambulisho muhimu wa jamii kama zilivyo nguo. Popote tunapoona nguo za mabakabaka, sisi raia huwa tunaamini tumekutana na makamanda. Ndugu makamanda, wasanii na wananchi wote mliohudhuria, Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika tamasha la utamaduni la Kilimanjaro mwaka 2022 alinukuliwa akisema kuwa utamaduni ni utambulisho wa taifa, utamaduni ni ajira, utamaduni ni kivutio cha utalii na ni uchumi. Nchi inaheshimika kutokana na utamaduni wake. Na tuutangaze tamaduni zetu nzuri ili dunia izijue na kuziona. Hivyo ni muhimu sana tuhakikishe kuwa tuna uhifadhi, kuenzi na kuendeleza utamaduni wetu. Kufanyika kwa mashindano haya kwetu imekuwa ni faraja kubwa, na niahidi hapa kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dkt. Damas Ndumbaro kuwa wizara itatoa kila aina ya msaada na ushirikiano unaotakiwa kuhakikisha mashindano haya yanafanikiwa. Tunatambua kuwa jeshi ni mdau mkubwa wa utamaduni, sanaa na michezo. Pamoja na majukumu yao ya ulinzi kwa nchi yetu, jeshi limekuwa likishiriki ipasavyo kukuza na kulinda pia utamaduni, sanaa na michezo. Niwapongeze sana. Mna vikundi mbalimbali vya sanaa ambavyo baadhi tutaanza kuviona leo, na mna wanamichezo maarufu kwenye ngumi, riadha na kadhalika ambao wamekuwa wakiletea sifa nchi yetu. Niwapongeze kwa dhati na niwaombe muendelee kuimarisha utamaduni, sanaa na michezo nchini. Niziombe taasisi nyingine kuiga mfano huu wa jeshi. Kwa wasanii wenzangu, tutumie vipaji vyetu tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa faida ya maisha yetu. Na wengi hapa naona ni vijana, mkitokea JKT vipaji vyenu vinaweza kuwapa ajira. Vipaji vyenu vya sanaa sasa hivi vimeshakuwa ni ajira, ni uchumi na sio kwa ajili ya kuburudisha peke yake. Mjitume na mvitumie vipaji vyenu vyema.
Kwa sababu nia ya mashindano haya primary sawa, tunahitaji mshindi, lakini kubwa ni kuinua utamaduni ambao wa nchi yetu. Mashindano yatakuwa ya awamu mbili. Awamu ya kwanza inaanza leo ambao utazindua mheshimiwa na ni mtoano, na awamu ya pili itaonyesha bendi na vikundi vitano ambavyo vitakuwa vimefuzu. Itaanza tarehe 27 Na kuisha tarehe 30, ambapo zawadi mbalimbali zitagawiwa na mgeni rasmi anategemea kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mashindano haya ni ya wazi, wananchi wote kama unavyoona wamekuja kushuhudia. Nia yetu sisi ni kutangaza utamaduni wetu na si swala la kipato na vingine vyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii adhimu kutoa shukrani za dhati kwa wote waliofanikisha swala hili hadi kufikia hapa tulipo. Najua kwa kufika hapa tulipo, huko mbele kutakuwa ni rahisi zaidi. Nimshukuru uongozi wa JWTZ, hasa mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda kwa kuja na wazo hili, lakini pia kugharamia sehemu kubwa ya mashindano haya. Lakini pia naomba kuishukuru taasisi nyingine ndani ya jeshi ambazo zimeweza kusaidia na wanajeshi wenzangu kuhakikisha ya kwamba haya yanafanikiwa. Shukrani kwa wizara yako unayoiongoza, kama nilivyosema, kupitia BASATA, Daktari Mapana ametusaidia sana, katupa miongozo ya wizara ambayo inatawala mashindano kama haya, na tulimuita siku moja tu akashiriki. Ya sanaa na utamaduni ambayo zamani alikuwepo kama vile ngoma za asili, muziki wa dansi wa asili ya Kitanzania, mashairi, ngonjera, tambo, sarakasi, mazingaombwe na vinginevyo, yameanza kupotea katika jamii yetu na kuna hatari yatakufa kabisa endapo jitihada za makusudi hazitafanyika. Akaona JWTZ ikiwa ni moja ya taasisi ambazo pamoja na majukumu yake ya ulinzi lina wajibu wa kudumisha utamaduni wetu, linapaswa kuangalia namna ya kuhusisha hali hiyo ambayo wewe mheshimiwa unazindua leo hii. Baada ya wazo hilo iliundwa kamati kama nilivyosema, ambayo mimi niliteuliwa kuwa mwenyekiti. Kamati ilianza maandalizi ya mashindano haya, na kwa kuwa ilikuwa ni swala jipya, ilibidi tufanye vikao na consultation nyingi sana, na kama nilivyosema, tunawashukuru sana BASATA kusema kweli, na Daktari Kedmond tulivyompigia simu alikuja kwenye vikao vyetu. Kwa kweli tunakushukuru sana na umetusaidia sana kuhakikisha mpaka hili linafika hapa. Na bahati nzuri mwaka huu mashindano hayo kama nilivyosema yanafanyika kama sehemu ya shamra shamra ya miaka 60. Hivyo tukapata nguvu mpya na nguvu zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati ilibaini kweli kuna baadhi ya sanaa tamaduni zimeanza kuzorota na zingine kupotea kabisa. Kwa mfano, wapo wapi wana mazingaombwe wale wa zamani kama kina Profesa Sharifu, tulikuwa wadogo kwa tunaenda kuangalia mazingaombwe. Zipo wapi nyimbo zetu za zamani ambazo unapaswa kuwa mwanafalsafa ili kuweza kujua anamaanisha nini? Mheshimiwa, mimi ni mpenzi kidogo hizi nyimbo. Kuna wimbo uliimbwa na Bi Kidude, Mwenyezi Mungu amrehemu, unaitwa Mhogo wa Jang'ombe. Huwa nausikiliza na nauimba, lakini huwa sijui hata maana yake ni nini. Unasema muhogo wa Jang'ombe yaulamba mwiko usitukane wakunga. Ukiulizwa sasa, hebu unganisha beti ya kwanza, ya pili na ya tatu, maana yake nini? Huwezi kujua. Lakini kuna sehemu moja inaiacha wewe, inasema kamfunge kamfunge beberua
Wasumani.
Kamfunge, anasema kamfunge kamfunge beberu wa Thumani, kamfunge pale linapo jani, wale mwenda tezi na omo urejea ngamani. Maana yake nini? Haieleweki. Sasa hiyo miziki iko wapi? Mpaka leo tunajiuliza tufanyeje? Zipo wapi ngoma zetu za kina Morris Nyunyusa? Tungo zetu za maana kama tulivyosikia hapa, pole Mama James na mengine. Wapi saksafoni? Tumeona hapa, lakini ni bendi chache sana zinazopuliza saksafoni sasa hivi. Wapi vitabu vile? Nadhani tulikuwa tunasoma zamani, Songs of Lawino and Okoro, Okot P'Bitek. Sasa hivi hakuna. Kitabu cha shida, hawala ya fedha. Kusema kweli ni vitu ambavyo ni kumbukumbu. Wapi ngonjera? Nakumbuka zamani wakati mimi nikiwa shule niliwahi kuimba ngonjera na nilikuwa na flow, sio kama wewe mheshimiwa. Nakumbuka kuna mashindano fulani, ile beti naikumbuka mpaka leo. Nauliza jamani, swali linaloniwasha, anapofika mgeni ukishamkaribisha wewe wafanya undani ukunyonya onyesha, wewe utamfanya ni mgeni wewe jamani, yako wapi? Na raha haya madude ni vina na mizani. Siku hizi vina viko wapi na mizani iko wapi? Wapi zile sanaa za kina mama zamani? Mheshimiwa, mimi mama yangu kule Iringa ila Minasungu, akiamka asubuhi kuswali, akiamka anasuka ukili. Ule mkeka ambao tunaswalia pale nyumbani ameufuma yeye, Anatengeneza vikapu, anatengeneza makawa. Siku hizi ile sanaa, mke wangu leo kumwambia siku moja, ikawa shida hata kutumbukiza ule ukindu kwenye sindano ni issue. Utamaduni huu uko wapi? Na jana hapa tulikuteta sana, wasanii hao wakasema mheshimiwa asiruhusiwe, muda ukifika wakati wa kutoa speech hapa, wakasema usiruhusiwe kuteremka chini kama usiweke mistari kidogo. Mimi nikasema bwana, hilo mimi siliwezi, labda nije nimuombe mkiwepo. Jamani, ashushe mistari asishushe? Ashushe mistari asishushe? Mheshimiwa, usiposhusha mistari hao tunawapeleka wapi hao? Na mimi napendekeza ashushie pale katikati, si ndio? Huwezi ukamaliza ibada, huwezi ukamaliza ibada bila kumlani shetani. Ukimaliza kunania hapa lazima ukamlani shetani pale na kumkemea. Kwa hiyo DJ utamwandalia chochote kile.
Sina tabia ya urithi, vyote hivi ni vya kwangu. Nishenda shule bila viatu, nishatwafunza kama buku, na ipo siku utaniheshimu ama utaheshimu hela zangu. Haya, mkono mmoja nyuma, kamanda wote. Back na me, back na me. Mikono juu, mikono juu. Aha, twende, twende. Namwita ya? Siwasikii? Yes. Hivi hivi, hamna mikono. Vipi? Namwita ya?
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.